Na wale wageni wa ndugu, majamaa na marafiki, upande wangu wa kulia ambapo kuna nafasi nyingi tu za kukaa nje ya kamba. Asante sana.
Napenda kuwapongeza wanataaluma kwa kutoa ushauri wa kitaalamu kwa wateja mbalimbali katika serikali kuu, serikali za mitaa, mashirika ya umma na binafsi. Nafahamu kuwa Chuo Kikuu Mzumbe kimejijengea umaarufu sana katika kutoa ushauri katika maeneo yanayokihusu kama vile maendeleo ya rasilimali watu, utawala na management, uchumi, uhasibu, utayarishaji wa mipango mkakati, ushauri wa kisheria, ununuzi wa umma na kadhalika. Ninawaasa wanataaluma wote waendelee kutoa huduma hii kwa kiwango cha juu na kwa uadilifu. Pia nawapongeza wanataaluma ambao wameendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya utafiti na ubunifu, kwani hii ndiyo njia pekee ya kutatua ya kupata majawabu ya changamoto zinazokabili jumuiya yetu. Kwa wahitimu, napenda kuwakumbusha kwamba baada ya kufikia viwango vya elimu waliopata, sasa ninyi mmekuwa miongoni mwa nguvu kazi ya nchi.
Kabla ya makamu mkuu wa Chuo Kikuu Mzumbe hajakualika uanze rasmi shughuli ya hafla hii ya kutunuku stahili mbalimbali kwa waliofuzu masomo yao, napenda kutoa nasaha fupi kwa wahitimu. Lakini kabla ya kufanya hivyo, napenda kutoa ufafanuzi juu ya mambo machache yanayoendana na mahafali ili kutoa uelewa kwa wahitimu juu ya dhana nzima ya mahafali. Hafla ya mahafali ya Chuo Kikuu Mzumbe imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni sherehe ya historia na alama za mahafali, na sehemu ya pili ni sherehe ya kuwatunuku wahitimu astashahada, stashahada, shahada za kwanza, shahada za uzamili na shahada za uzamivu. Sherehe za mahafali ni utamaduni wenye nia ya kuonyesha kwamba watunukiwa wanahama kutoka hadhi moja kwenda nyingine kitaaluma. Alama za mahafali ni tatu: maandamano, kitabu pamoja na rungu. Inasemekana kwamba utamaduni wa mahafali ulianza miaka mingi katika chuo kikuu cha Oxford, Uingereza. Nyakati hizo kila mwanafunzi anayetarajiwa kutunukiwa cheti alitakiwa kutoa hotuba kwa lugha ya Kilatini. Sherehe zenyewe ziliendeshwa na viongozi wa dini.
Kwa mujibu wa kifungu namba 11 kifungu kidogo cha pili cha hati idhini ya Chuo Kikuu Mzumbe ya mwaka 2007. Kuwepo kwako hapa kumetupa uhakika sisi wote na hasa wahitimu kwamba kazi yao itatambuliwa rasmi na wakitoka hapa watakuwa wamepata stahili zao za kitaaluma. Tatu, napenda kuungana na mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu Mzumbe Profesa Luhanga kuwakaribisha tena kwa heshima kabisa wageni wote ambao mmefika kujumuika nasi katika siku hii muhimu ya mahafali ya 16 Chuo Kikuu Mzumbe. Ninaamini kwamba hasa wale ambao huenda wanafika kwa mara ya kwanza, mkiondoka hapa mtakuwa mnafahamu kwa upana zaidi shughuli za Chuo Kikuu Mzumbe na fani ambazo chuo hiki kinafundisha.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na kutunuku shahada ya uzamivu, yaani Doctor of Philosophy ya Chuo Kikuu Mzumbe, yaani Doctor of Philosophy ya Chuo Kikuu Mzumbe.
Lakini